Hivyo unakuja, mbona mimi nimepita au unashindwaje? Tushafika. Ehe, panda.
Wewe mke wangu kulipajuaje?
Kuhangaika tu mume wangu, shida hizi. Wewe utajua kila sehemu. Pole.
Asante.
Karibuni kwa mganga, kwa mganga Dibozi. Karibuni kwa mganga. Stop. Vua viatu hapo. Vueni viatu. Pando, pando, pando konogela michuzi. Nimewaona mbali. Nimewaona mbali sana. Dibozi mimi. Nimewaona mbali sana.
Mganga tumekuja kwako.
Ndio mshafika hapa. Semeni shida zenu.
Mimi na mwenzangu tunatarajia kufunga ndoa, hivyo nataka utuangalizie future yetu kwenye mahusiano yetu itakuwaje.
Ndio mganga, yaani kuhusu watoto wetu na familia yetu.
Sawa. Mizimu imewasikia kilio chenu na mahitaji yenu. Sasa naomba mrudi nyumbani, muende mkaniletee mchanga wa nyumbani kwenu katika mazingira mnayoishi.
Kawile,
Ninaposema mchanga kwenye mazingira mnayoishi, namaanisha aidha nyuma ya nyumba au mbele ya nyumba. Kisha kuja hapa, mtaelezwa future yenu na ya vizazi vyenu. Mnaweza kwenda sasa. Mwende mrudi na mchanga kwa mganga Dibozi, mwende mrudi na mchanga we.
Tomorrow.
Nimewaona. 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 Mmesharudi na mchanga kwa mganga Dibozi, mmesharudi na mchanga. Leo mjavua viatu eh? Mnaleta mazoea.
Huu hapo mchanga.
Mmeshafika kwa mganga, kwa mganga Dibozi, mmeshafika kwa mganga Dibozi. Kuja wenyewe kwa mganga, kwa mganga Dibozi. Maanake hapo kwanza nicheke. Kwa sababu hii dunia ni pana na ina mazoba wengi hawaishi.
unamaanisha nini? Unamaanisha nini mganga?
Mchanga wa nyumbani kwenu unaonesha mwanaume wako hana nyota ya utajiri kabisa, atabakia kuwa maskini maisha yake yote, kapuku hohe hahe. Na pia mchanga unaonesha mwanamke atamkimbia mume wake na kwenda kwa mwanaume mwenye hela. Ndugu yangu, unaachika muda si mrefu, na kuambia tu kama mwanaume mwenzangu anamkimbia huyo. Na pia mchanga unaonesha mwanamke ana mimba, na hiyo mimba mimba ya mwanaume mwingine sio ya kwako. Wake hapo kwanza nicheke. Hayo sio maneno yangu mie, msije mkadhani nawachukia na cheko langu la kimzimu. Ni majibu ya mchanga mlokuja nao wenyewe kutoka nyumbani kwenu.
Maana hapo kwanza tucheke.
Maana hapo kwanza tucheke.
Mnamaanisha nini?
Wakati tunakuja tulisahau kubeba mchanga nyumbani kwetu.
Tukabeba mchanga wa hapo nyuma ya nyumba yako hapo ndo tukakuletea.
Mganga unaachika.
Na ile mimba sio yako.